Wanabodaboda waliosajiliwa katika kaunti ya Nairobi ni wangapi? Na wakati ambapo wanasajiliwa huwa wanaleta vile vifaa ambavyo wanastahili kuwa navyo wakati wanapoendeleza shughuli zao?
Haswa jiji la Nairobi, approximately kuna almost 30,000 boda bodas, 30 to 40,000 boda bodas, lakini zile ambazo zimesajiliwa kwa sasa na karibu 10,000 kwa sasa. Na wewe mwenyewe unaweza angalia ya kuwa kama kuna almost 30,000 and only 10,000 wamesajiliwa, unaweza kupiga kiasi ya kwamba zile zingine ziko wapi? Ndio huenda ikawa labda zinatekeleza uhalifu tofauti tofauti mji huu wa Nairobi. Na hiyo ndio bado tuko na discussions going on with them.
Kuna vile vibango vingine ambavyo niliweza kuonyeshwa wiki iliyopita kuwa kuna baadhi ambao wanastahili ama wanaweza kupata idhini kuweza kuingia katikati mwa jiji. Ni wale tu ambao wanasafirisha mizigo ama pia wale ambao wanasafirisha abiria, kuna wale ambao wanaweza kuruhusiwa
Zile ambazo zinasafirisha mizigo kwa kimombo tunaitanga the courier services, hizo ziko registered na pia zimehakikisha kwamba unajua hawa hazibebi abiria na pia tumeweka mikakati ya kuwa kila wakati of course wako na wanalipa ada fulani kwa county, kwa sababu katika zile biashara ambao wanafanya kama ni zingine kama Uber, wako na program ingine siku hizi inaitwa Uber Eats, zingine ni Securico companies.
abiria?
Those ones have designated parking base loading and offloading within zile majengo ambao wanafanya biashara.
Naam. Na wakati ambapo mnapowasajili wote wa abiria na wale wa mizigo, huwa wanaleta vile vifaa ambavyo wanastahili kutumia, kuleta zile helmet, kuonyesha kuwa wako na reflector jacket, kuwa wakati ambapo wataanza shughuli zao wako na vifaa vyote ambavyo wanahitaji.
Yes. Kabisa kabisa, hiyo ni kweli, wanavaa kuleta helmet. Tunasemanga helmets at least mbili kwa ajili yule abiria ambaye anabeba lazima awe na hiyo helmet, na yule ambaye anaendesha lazima awe na hiyo helmet. Ni pia reflector jacket lazima wawe nao. Pia lazima pia waangalie ile sheria ya barabara. Nilikuwa nasikia mwenzangu saa ile alikuwa anasema ya kuwa ile experience huko Kisumu ni bora zaidi kuliko kufundishwa na kuwa na leseni.
Ni bora zaidi kuliko kwenda kufundishwa.
Unaona sasa, hiyo ndio labda ile fikra wengi nchini wako naye, na hatuwezi kubali tuwe na like in a banana republic, ya kuwa lazima nchi hii tuwe na sheria na mikakati ambazo zinafanya shughuli tofauti tofauti ziweze kufanyika nchi hii.
Naam.
Ulikuwa unasikia mwingine hapo Kasarani akisema ya kuwa bodaboda inasaidia wakati kuna jam, ya kuwa unaweza kimbiza mtu haraka, unaweza penya, upenye upitie wapi?
Unaweza penya tu.
Barabara imeshikana, magari zimeshikana, iko hiyo jam. Sasa yeye huwa anavunja sheria, anapita kando, kando ya barabara, anatembea kwa pavement, na hiyo ni inaweka yule ambaye abiria, kwa sababu yeye tunasema labda he wants to commit a suicide, yule anaendesha, lakini maisha ya yule ambaye abiria ambaye ako nyuma, muhimu wake ni kufika tu.
Abiria wake.
Pia tunakuta ya kwamba wamekuwa na shida mingi, wodi tofauti tofauti, mahospitali tofauti tofauti, watu ambao wameumia katika ajali wakiwa juu ya baiskeli ama niseme bodaboda ndio wameathirika zaidi.
Boda boda. Eva, ukimsikiza mkubwa wako hapa akiwa anazungumza akisema kuwa zile sheria zinazowekwa hazifuatwi, wewe kama yule ambaye anasimamia utekelezwaji, Huwa kuna ugumu katika kumfuata yule mwenye bodaboda ambaye amekosa kufuata zile sheria mlizoweka. Kuna ugumu gani katika kuwashika na kuwaweka ndani ili waweze kujua kuwa kile ambacho wamefanya ni makosa?
Asanti. Kusema ukweli, ungumu na changamoto iko kubwa sana. Manake hii bodaboda rider wakati anajaribu kufanya vile hafai kufanya, for example kupitia the wrong direction of traffic, anapitia kwa pavement, anapitia kwa the other areas tunaita non-motorized corridors, inahatarisha maisha ya mwananchi wa kawaida. Yule anaitwa pedestrian, yule anatembea akielekea shughuli zake. Na wakati tuko kwa ile hali ya kutaka kuweka kuhakikisha ya kwamba anafuata sheria, iko ngumu hata kushika hiyo bodaboda, kwa sababu iko kwa mwendo, haijasimama, na akiamua ku overspeed that motorbike hautawezana naye.
Kwa nini? Lakini wako na nambari za usajili, ni kuwa hamwezi kupata hiyo nambari kesho umtafute huyu mtu baadaye.
Liloko la ukweli ni hiyo ni mipangilio na mikakati ambayo wanajaribu kuweka, bado hawajaweza kukamilisha. Ni mikakati ile wanakuja nayo kwetu wakati tuko na ile tunaita stakeholder forums na mikutano ya stakeholders, na wanatuletea ile mikakati wanataka kuweka, lakini kutekeleza bado haijakamilika. Manake hata vile waziri amesema, wale wamejisajili katika zile vikundi mbalimbali zao it's only 10,000. About 20 or 30,000 bado ziko kule nje. Na hawa ndio wanaweza toka mahali popote kwa hii jiji la Nairobi waingie sehemu yoyote ya CBD, manake wanaona CBD iko na urahisi wa kupata customers, iko na urahisi wa kufanya biashara na pesa ile wanapata CBD ni ya haraka, lakini hawajali safety ya wale watu wamebeba.
Ukisema kuwa wengi wanasema kuwa maeneo ya katikati mwa jiji ndio wanaweza kupata abiria, lakini kuna ile mipango mlionayo ya kuhakikisha kuwa hawa wanabodaboda hawaingii katikati mwa jiji, lakini pia wanaweza kupata abiria mahali walipo. Hebu tueleze kidogo kuhusu mipango hiyo.
Ile mipango iko ni ya kwamba the ban from CBD is real. Na hiyo haturudi nyuma. Hiyo tutahakikisha ya kwamba tumewatoa ndani ya CBD. Kama vile nilipokuwa nimesema hapo awali, the CBD defined ni zile barabara nilizotaja hapo mbeleni. Within that area hakuna yule anafaa kufanyia biashara. Lakini wakati mwingine unajikuta wanaingia bado. Na county inajaribu kuweka mikakati kutafuta ile maeneo tunaita designated places ya wao kuweza kuchukua abiria na kudrop wakati wametoa abiria mbali na wakati wanataka kuchukua. Hiyo hivi karibuni itakuwa inawekwa mwafaka.
Naam, Daniel, ulisema kuwa tayari umeweza kuwasajili kama vijana 60 katika vile vyuo vya mafunzo vya kuendesha pikipiki. Katika maeneo mengine, maeneo ya wodi katika kaunti ya Kericho, ma MCA wengine wameweza kufuata mfano wako?
Ya, asante sana. Ma-MCA wengi wameanza kufuata na tunafundisha hao wanafunzi katika wadi karibu zote katika kaunti ya Kericho.
Na huwa wanachukua muda gani? Make wengi wanaona kuwa hili ni jambo ambalo wanaweza kwenda tu akafanya mzunguko masaa mawili matatu, kunradhi, saa mbili tatu, kisha aweze kwenda na kubeba abiria.
Inachukua miezi 3, lakini wao wanataka njia ya mkato, lakini vile wanafunzwa kwanza alafu wanaenda barabarani, ndio inachukua hiyo muda.
Na gharama ya kuwapeleka kwa haya mafunzo huwa inasimamiwa na nani? Ni wewe, ni kaunti, ama ni wenyewe tu unawahamasisha kisha unawaambia waweze kujipanga waende katika vyuo hivi vya mafunzo?
Tulikaa chini na tunashughulikia na kaunti pamoja.
Naam, na swali lingine ambalo limeibuka ni kuhusiana na hata zile ajali ambazo zinatokea. Wale ambao wamepata ajali hizi ambao labda hawakuumia sana wakarejea katika kazi, umeweza kukutana nao na wakakueleza masaibu yao?
Kweli masaibu ni mengi, kwa sababu saa zingine wanapeleka Abiria wanaweza pata ajali barabarani na wengi wameumia.
Huwa wanakubali baadaye kuwa pia wao kwa kiwango fulani wako na makosa.
Lakini sana sana wengi, wengi hawakubali, lakini unajua watu wa boda wengi, wengi hawawezi kubali makosa, lakini wakisaidiwa kwa mambo ya kufunzwa, labda wataenda kuelewa mambo mengi.
Naam, Mahamud, kuhusiana na ile kamati ambayo inahusiana na kunadhifisha sura ya kaunti ya Nairobi, mna mipango gani ya usafiri haswa kwa wanabodaboda kuhakikisha kuwa wanaendeleza shughuli zao, wanaweza kupata mkate wa kila siku, lakini hawahitilafiani na ile mipango mlionayo?
Hiyo swali ni mzuri sana. Tuna ile kamati ambayo tunaitanga Intergovernmental Committee on Regeneration of Nairobi. Na hii kamati tuko na mipango kadha wa kadha ya kuhakikisha usafiri iweze kurahisishwa katika mji wa Nairobi. Na hatusemi ama hatu walaani ama hatusemi ya kwamba watu wa bodaboda ni pingamizi katika maisha ya ama binadamu ya kawaida katika mji wa Nairobi. Ile ambazo tunasema ni ya kwamba bodaboda wanaweza kuprovide mtu kutoka kwa nyumba hadi afike kwa kituo ya basi, wafikishe ndio mtu aingie kwa matatu ama aingie kwa any other means of transport ndio afike jiji, ama atoe kwa stage ya basi ndio arudishe kwake. Kwa sababu utaona ma estate tofauti tofauti mji wa Nairobi, matatu haziingii ndani. Kwa kimombo tunaitanga the first and last mile connectivity. Na hiyo ni kitu ambao wanaweza fanya kila siku wakichangia masuala muhimu ya kujenga nchi yetu ya Kenya. Pia wanaweza kupata ajira kwa vijana tofauti tofauti. Na hiyo ni kitu ambayo tunapangia. Katika hiyo regeneration committee tuko na mpango ya kuhakikisha ya kupunguza magari za kibinafsi pia kuingia katikati ya jiji la Nairobi. Kwa sababu utakuta ya kwamba nyumba moja kuna gari mbili tatu zinatoka asubuhi zinafika, zote zinakuja kwa katikati ya majiji. Na hiyo ndio inaleta msongamano. Na tuko na mpango ya kuhakikisha kwamba tuko na kitu inaitwa car free days, at least 2 days in a week, siku mbili kwa wiki, ya kuhakikisha ni kwa what do you call hamasisha Wakenya ya kwamba watumie magari za umma kuliko kutumia magari zao za kibinafsi, kwa sababu hiyo ndio inaleta msongamano kubwa zaidi katika
Kwa wiki. Naam. Lakini kuna wale ambao pia watasema kuwa ile hali ya usafiri wa umma pia haiko nzuri. Kwa hivyo mtu anaona heri atumie gari lake ama atumie hiyo bodaboda ambayo itamfikisha haraka haraka mahali anapokwenda.
Kweli kweli hiyo ni shida ambayo iko, ni challenge ambayo tuko naye, lakini hatuwezi kubali challenges kama hizo iwe solution kwa kupoteza maisha ya watu.
Naam.
Hiyo hatuwezi kubali. Na tukiwa na gavana Sonko na tukitekeleza ya kuwa hatuwezi kubali kamwe mabodaboda ziingie katikati ya jiji vile tumesema hapo mbeleni, na tuna appeal any other subsequent government or any other leader should be able to maintain that. I know our president pia na my governor are fighting hard to make sure that we address the various levels of impunities ambazo tuna ambaye experience mji huu.
Naam. Naam, Eva, wakati ambapo mwendeshaji bodaboda anakiuka zile sheria zilizoko na yuko na abiria, labda ni abiria amemwambia mimi sitaki kuja paka Uhuru Park mahali mko, nataka uje mahali nipo ili Iwe rahisi kwangu niweze zile fedha ambazo nitalipa nitakuwa nahisi kuwa nimelipia safari fulani. Je, abiria pia huwa wanakamatwa wakati ambapo wanamfanya huyu mwenye bodaboda akiuke sheria?
Naam, for now ile sheria tunatekeleza ni ile iko kwa Traffic Act, the county bylaws, na yule mvujaji sheria kwanza ni the rider himself. Na diposa wakati wa kutekeleza enforcement tunakamata the rider na tunakamata hiyo motorbike yake na tuna make sure ya kwamba amepitia kotini. Na ndio sababu unaona hata kwa hii operation saa hii zinaendelea za kutoa the boda bodas from CBD. It is the two levels of government that are involved. Simply because the violations are both from the national government laws and the county government bylaws.
Na waendeshaji bodaboda kupitia mbunge wa Starehe Charles Njagua walikuwa wameenda mahakamani kuishtaki serikali ya kaunti ya Nairobi kwa kutoa amri hiyo kuwa hizi bodaboda zisiingie katikati mwa jiji la Nairobi. Mlifurahishwa na uamuzi uliotolewa?
Asanti kwa hiyo swala umeuliza, manake wakati Mheshimiwa Jaguar alienda kotini, koti ili uphold the ban of boda bodas in CBD. Kwa hivyo sisi tulifurahia ile uamuzi koti ilitoa, manake ni uamuzi ambayo itasaidia kusafisha na kuweka order in the city. Yes.
Kwa hivyo mlihisi kuwa ile amri yenu mliotoa ilikuwa nzuri kwa wananchi wote?
Ilikuwa nzuri kwa wananchi wote.
Naam, Daniel, tukimalizia malizia tu, katika kaunti ya Kericho kuna mswada ambao mbali na zile shughuli ambazo unafanya kuhamasisha wanabodaboda, kuna mswada wote ambao unagusia masuala kama hayo ambayo inaweza kutekelezwa katika kaunti yote ya Kericho?
Kuna mswada yenyewe, kuna mswada ya kwamba mabodaboda wawe katika designated areas na magari, ili abiria wanaweza panda huko, wanaweza sukisha mahali pamoja, ili wasiwe na jam katika town.
Na mara nyingi wakati ambapo kuna shughuli za kuwasaidia vijana kupata namna ya kupata mkate wa siku, utapata mara nyingi viongozi wengi wanawapatia pikipiki, huwa pia wanawapatia vile vifaa vingine ambavyo wanastahili, wanahitaji.
Ya, kuna vifaa vyenye wanapewa kama helmet, kama gloves, ili wajikinge kwa mambo ya baridi na mambo ya ajali.
Na tukimalizia tu, ungetoa wito gani kwa kaunti nyingine ambazo hazijaanza mradi kama wako?
Ningependa kuwahimiza kaunti zingine tuwafunze hao vijana wetu ili wajue mambo ya sheria ya barabara, ili wanapoendesha barabara maabiria pia wawe wakishughulikiwa kwa njia ipasavyo.